Hapa ni katika kituo kikuu cha polisi mjini Kigoma. Taarifa ni kwamba watu wawili wamefariki katika matukio mawili tofauti. Tukio la kwanza ni nyani kumvamia mama mmoja na kushambulia mtoto wake na kumburuza katika vichaka ambapo mauti umemkuta. Lakini tukio la pili ni wananchi kumpiga mtu mmoja anayesadikika kuwa mwizi kwa kuiba debe moja la mahindi huko katika wilaya ya Uvinza. Kamanda wa polisi anatolea ufafanuzi masuala yote haya ya mauaji ambayo yanavuta hisia za watu, mama mmoja kunyang'anywa mtoto wake na nyani ambapo mauti umemkuta mtoto yule akiburuzwa mpaka vichakani. Lakini tukio la pili ni la watu kumvamia mtu mmoja anayesadikika kuwa mwizi akiwa ameiba debe moja la mahindi na kuanza kumshambulia. Mimi ni Kadislaus Ezekieli nikiripoti kutoka hapa kituo cha polisi mkoani Kigoma.
Huko kijiji cha Mwamgongo wilaya ya Kigoma, kundi la wanyama aina ya nyani lilimvamia mwanamke mmoja aitwaye Shaima Faya. Huyu ni Muha na miaka 20 na mjasiriamali, na huyu Faya alikuwa na mtoto wake mchanga mwenye umri wa mwezi mmoja aliyejulikana kama kwa jina la Suhaiba Idi. Kundi hilo baada ya kumvamia mwanamke huyu lilimtishia na hatimaye liliweza, nyani mmojawapo aliweza kumpora hicho kitoto kichanga na hivyo akaanza kukimbia naye porini. Mama mzazi huyo aliweza kupiga kelele kwa kuomba msaada, na wananchi walipofika kweli waliweza kuwafukuza nyani wale, lakini waliweza kumwokoa mtoto yule ambaye tayari alikuwa amejeruhiwa sehemu za kichwani na shingoni. Kwa bahati mbaya sana mtoto huyo amefariki dunia. Hili ni tukio linalovuta hisia za wananchi, lakini pia wito wetu kwamba kwa watu wanaokaa karibu na hifadhi za taifa na hasa kule Gombe, wachukue tahadhari ya wanyama wakali. Ni kwamba tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka 2022 majira ya saa 5 usiku huko maeneo ya Rugufu, kata ya Uvinza na tarafa ya Nguruka mkoa wa Kigoma, mtu mmoja aliyejulikana kwa jina la Amiri Saidi, huyu ni Muha miaka 28. Mtu huyu aliweza kujeruhiwa sehemu mbalimbali za mwili wake na wananchi waliojichukulia sheria mkononi, na hii ilitokana kwamba mtu huyu alikuwa ameiba debe moja la mahindi. Kwa hiyo wakamkamata, wakaanza kumtesa hadi iliyopelekea kifo chake. Baada ya tukio hili kutokea, wananchi wa eneo lile wote wamekimbia, lakini juhudi za polisi zinaendelea ili watuhumiwa hawa waweze kufikishwa mahakamani.